Kama kuna jambo la furaha kwa mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo ya wananchi, basi ni pamoja na mahusiano yaliyodhihirishwa leo hii na wachezaji wao wa kiungo cha ushambuliaji na mshambuliaji wao mpya Andy Bobwa Boyeli. Lakini kama kuna taarifa za kushtusha, taarifa za kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-26 hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo wananchi Yanga wanakwenda kushiriki kwa wapinzani wao, ni kwamba mahusiano haya ya viungo wa ushambuliaji na mshambuliaji wao kinara Andy Bobwa Boyeli, na hasa Peodoh Pacome Zouzoua na Boyeli. Ni kwa sababu gani? Katika mechi ya kirafiki leo hii pale nchini Rwanda, Yanga wakicheza dhidi ya wenyeji wao Rayon Sports, Yanga walishinda kwa mabao 3-1. Sasa katika wafungaji wa mabao mawili ya kwanza, yote yakifungwa katika kipindi cha kwanza, walikuwa ni Andy Bobwa Boyeli, lakini pia na Peodoh Pacome Zouzoua, ikiwa ni majibu baada ya wenyeji Rayon Sports kutangulia kwa bao la dakika ya pili lililowekwa wavuni kwa kujifunga na miongoni mwa mabeki wakati wa Yanga Azizi Andabwile. Ndiyo, yeye alijifunga katika dakika ya pili tu ya mchezo, ikiwa ni baada ya kurudisha pasi kwa golikipa wake Djigui Diarra iliyokuwa na kasi zaidi, lakini wakati huo huo ikionekana kana kwamba hawakuwa wamefanya mawasiliano ya kutosha baina yake Andabwile pamoja na Djigui Diarra. Matokeo yake Rayon Sports wakatangulia kwa bao hilo dakika ya pili, lakini dakika 28 ndipo mahusiano haya ya kutisha kwa wapinzani wa Yanga, lakini ya furaha kwa wanayanga kati ya Peodoh Pacome Zouzoua na Andy Bobwa Boyeli yalipozaa bao la utangulizi. Ni katika dakika hiyo ya 28 wakati Andy Bobwa Boyeli, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye Yanga wamempata kutoka katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini PSL alikokuwa akiitumikia Sekhukhune United katika msimu uliomalizika 2024-25, ambapo yeye alisaidia Sekhukhune kumaliza katika nafasi ya 4 katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini. Hii ni mechi yake ya kwanza ambayo anaitumikia timu hiyo ya waajiri wake wapya. Alipata pasi nzuri kutoka kwa Pacome Zouzoua, Boyeli akafanya kile ambacho pengine kama akikiendeleza kitakuwa silaha tosha ya Yanga dhidi ya wapinzani, lakini furaha tosha kwa watu wa Yanga. Ni kwa sababu gani? Alipopokea mpira pasi ndefu kutoka kwa Peodoh Pacome Zouzoua, pasi hiyo aliipokea vyema na kuweka mpira katika guu lake la kushoto kama uonavyo, na kisha akapiga moja kwa moja na kuiandikia Yanga bao la kusawazisha, kwa sababu wakati huo mbele ya maelfu ya mashabiki walikuwa tayari wako nyuma kwa bao lile la dakika ya pili. Lakini bao hili la Boyeli likawainua kwa furaha na furaha zaidi kwa wanayanga, na ambalo nasema kiliendeleza litakuwa tishio kwa wapinzani wa Yanga, kwamba Boyeli alifunga kwa mguu wake dhaifu, ndio mguu wa kushoto ni weaker foot kwake, kwa sababu guu lake lenye nguvu zaidi ila kulia mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini mguu huo dhaifu wa kushoto ndio uliotumika kuifungia Yanga bao la kusawazisha. Lakini katika dakika 45 plus kuelekea mapumziko, Andy Bobwa Boyeli akalipiza fadhila kwa Peodoh Pacome Zouzoua kwa kumpa na yeye assist ambayo Pacome Zouzoua akiwa kwenye kiwango bora sana, akionekana anacheza kama ilivyo kawaida yake, kila mechi yeye anacheza kana kwamba ni fainali, akafunga bonge la bao. Shuti zuri kama unavyo hapo la gula kulia lilikwenda moja kwa moja wavuni, na hivyo kuifanya Yanga iende mapumziko ikiwa tayari inaongoza kwa mabao 2-1. Pacome akifunga bao hilo moja na Boyeli akifunga moja, huku la Rayon Sports likiwa wavuni na Andabwile kama nilivyotoka kueleza. Lakini ni kufikia mapumziko, kocha Romain Folz ambaye anaiongoza Yanga katika mechi ya kwanza ugenini, ilikuwa kwenye umiliki wa mpira Rayon Sports wakiwa wanamiliki kwa asilimia 40, ilhali Yanga asilimia 60. Lakini sio hilo tu, kwenye mashuti mpaka kufikia mapumziko Rayon Sports walikuwa wamepiga shuti moja tu ambalo lilikuwa limekwenda nje, hakuna shuti lilolenga shabaha. Yanga wakiwa wamepiga mashuti matatu, lakini mawili yakilenga shabaha. Kwa Rayon Sports mwingine atashangaa inakuwaje wamepiga shuti moja hakuna ilolenga shabaha huku wamepata bao moja. Ni kwa sababu bao lile la kujifunga la Andabwile si shuti lao la kulenga shabaha, na hivyo huwa katika mahesabu huwa alihesabiki kwamba ni shuti la kulenga shabaha. Lakini kufikia mwisho wa mchezo Yanga wakapata ushindi huu wa mabao 3-1 kutokana na bao lingine lililowekwa wavuni na nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto, hii ikiwa ni katika dakika 90 plus.
Ikitokana na mpira wa kona uliopigwa vyema na mchezaji mpya wa Yanga, winga wa kimataifa wa Tanzania Offen Chikola, ambaye alipiga vyema kona ambayo tunasema ni outswinger, ikiwa inaingia kwa ndani na kuunganishwa vyema na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kichwa na kuiandikia Yanga bao la tatu. Mwisho wa siku Yanga kaibuka na ushindi huu wa mabao 3-1 katika mechi ambayo wachezaji wake kadhaa wapya walipata nafasi ya kucheza, akiwemo huyu Andy Bobwa Boyeli, Offen Chikola, Celestine Ecua, Mohamed Doumbia, Musa Balakonte ni miongoni mwa nyota wapya wa Yanga ambao leo hii waliungana na wale waliowakuta akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, golikipa Djigui Diarra, Israel Patrick Mwenda, Kibwana Shomari, Shadrack Sakaboka katika kuifanya Yanga itandaze soka safi, ikiwa licha ya kwamba ni mechi yao ya kwanza ya msimu, licha ya kwamba bado miili yao haijachanganya kwa ajili ya msimu mpya 2025-26, lakini walianza vyema katika mechi ya kirafiki ambayo wameufungua msimu kuelekea msimu mpya kwa ushindi huu wa mabao 3-1. Ikumbukwe Yanga katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanakwenda kupigania taji la tano mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu misimu minne mfululizo Yanga ndio mabingwa, lakini pia wanakwenda kuwania taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya tano mfululizo, lakini vile vile wanakwenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itaanza Septemba 19. Yanga wakitarajiwa kucheza na timu iliyoshika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Angola, Wiliete, mechi itakayochezwa kule Angola kabla ya marudiano. Katika mchezo wa leo, miongoni mwa mambo chanya kwa Yanga ni juu ya kuendeleza kile ambacho alikionyesha katika mechi nyingi za msimu uliomalizika wa 2024-2025. Umiliki zaidi wa mpira, wakitumia muda mwingi wa mchezo kuwa katika nusu ya pili ya uwanja, lakini wachezaji wao wa viungo wa ushambuliaji hasa kutokea pembeni wakiendeleza kasi, na hasa Peodoh Pacome Zouzoua ambaye alionyesha kwamba bado ana kiwango chake bora licha ya kwamba hii ni mechi ya kwanza kuelekea msimu 2025 2026. Celestine Ecua, mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara katika ligi kuu ya Ivory Coast, alionyesha kiwango bora kama ilivyo kwa Mohamed Doumbia hasa katika pasi zake, lakini Musa Balakonte eneo la kati ambako alicheza kwa takriban dakika 63, lakini pia mahusiano mazuri kati ya Pacome Zouzoua na huyu Andy Bobwa Boyeli ndiyo yaliyotuma ujumbe wa kutisha, picha la kutisha kwa wapinzani wa Yanga katika michuano mbalimbali watakaoshiriki msimu ujao 2025-26. Lakini tusisahau kiwango bora kilichoonyeshwa na Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube. Hakika Yanga kwa mwenendo huu, ikiwa ni mechi ya kwanza ya msimu ambayo pia iliambatana na kilichoonekana kwamba muunganiko bado wangali wakiendelea kutekeleza vyema mipango ya kocha Romain Folz ambaye ni mpya, kukiwa na wachezaji pia wapya, huku wachezaji wengine wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa, Taifa Stars. Ni dhahiri kwamba Yanga imeanza vizuri. Kazi kubwa ya Romain Folz ni kuhakikisha kile tunaita muunganiko, chemistry baina ya wachezaji inaendelea kuimarika, lakini vile vile pumzi na kasi, kwa sababu Yanga hii iliyocheza leo hii dhidi ya Rayon Sports ilicheza vyema dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Rwanda msimu uliopita, ikiwa imeruhusu mabao 17 tu, ambayo ni mabao machache zaidi, wao na APR waliotoa ubingwa wakiwa ndio wenye ukuta imara zaidi. Lakini mbele ya Yanga wakawa ni timu ya pili katika muda mwingi wa mchezo, ingawa wakicheza nyumbani wakafungwa mabao hayo 3-1, ingawa Yanga inaonekana bado ndio kwanza mechi ya msimu haijafikia bado kile ambacho bila shaka wana Yanga watakuja kukifurahia zaidi, Watanzania watafurahia zaidi wakati atakapowakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, kwa sababu wameanza vyema kwa mechi ya kwanza kuwa na kasi iliyoonekana pale jijini Kigali nchini Rwanda na kupata ushindi huu ambao uliwapa furaha pia mashabiki wao kwa kuwaona wachezaji wao wapya kadhaa. Je, itakuwa vipi Yanga baada ya kile alichokionyesha leo dhidi ya Rayon Sports? Wataendeleza vipi katika mechi nyingine zaidi ambazo bila shaka leo ni mwanzo tu wa kuelekea msimu mpya, ambapo Yanga miongoni mwa mechi rasmi watakazoanza nazo ni pamoja na ya Ngao ya Jamii ambayo wao ni mabingwa watetezi wa ngao hiyo, kwa sababu ndio walioitwaa katika mwanzo wa msimu uliomalizika 2024-25. Na kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ligi ya mabingwa, yote ni swala la kusubiri na kuona namna kocha Folz atakavyokuwa anachanga karata zake ndani ya Yanga yenye wachezaji wengi wenye kipaji ikiwamo Andy Bobwa Boyeli. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, Una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.